Wizara ya Fedha ni kiungo kikubwa kabisa kati ya serikali na hii Benki ya Dunia. Miradi yote inayotekelezwa huku serikalini ambako tumekopa na kwa namna nyingine tumepata kama misaada. Kwa kifupi nitataja baadhi ya miradi michache mikubwa sasa hivi inayoendelea kutekelezwa. Mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, ujenzi unaendelea, hatua iliyofikiwa ni asilimia karibia 24. Hii hela yote tumepewa mkopo wenye masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia. Ujenzi wa interchange ya pale Ubungo kama mnavyoona pale unaendelea, hela yote hii na yenyewe tumepewa kutoka Benki ya Dunia. Kuna mradi wa BRT huu ambao umekamilika unafanya kazi sasa hivi kwa ufanisi mkubwa, na mradi mwingine wa BRT phase 2 unaofuatia, hela zote hizi ni za mkopo wenye masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye miradi ya miundombinu kwa kiasi kikubwa sana hela nyingi tunaipata kutoka Benki ya Dunia. Kwa hiyo kwa ujumla wake wamekuwa ni wadau wetu wazuri wa maendeleo, na kama ilivyotamkwa hapa dola bilioni 5.2, hii ni hela si ndogo, ni karibia trilioni 13 kuendelea huko. Yote hii wameiwekeza hapa nchini kwetu. Kwa hiyo sisi kwetu hawa ni wadau wa maendeleo wazuri tu.
We discussed also the issue of education, and we agreed to work together to ensure that all children in Tanzania have access to free education. All girls and all boys have access to education. We have an education program that is about $300 million that we are now discussing, and I assured His Excellency that we will be working together to make sure that this program materializes, with a special focus also on ensuring equal access to education for all Tanzanian children, girls and boys. As you know, the World Bank and Tanzania have been partners for a long time, and we are very proud of our partnership with Tanzania and with the good results that are being achieved in terms of economic growth, in terms of macroeconomic stability, and we are very also proud of good results in fighting corruption and in improving public services. We have a huge program in Tanzania today, which is $5.2 billion of different projects in the social sectors, social protection, and in infrastructure, whether it is transport or energy or others. So we discussed this existing program and the future, and how can we move forward and ensure that our cooperation continues to be strong and to achieve good results. In particular,
World Bank imetupatia zaidi ya shilingi milioni 311 ambayo tunatumia kwa ajili ya kuboresha huduma za afya ya msingi, na kati ya vituo vya afya 350 ambavyo vinajengwa, kwa hiyo vituo vya 100 vya afya vinajengwa kwa kutumia fedha ya World Bank, na tumetumia pia kwa ajili ya kuweka vifaa vyote kwa ajili ya kuimarisha huduma ya afya ya mama na mtoto. Lakini pia kuna hela inatumika kwa ajili ya kuimarisha huduma za dharura hasa katika barabara kubwa. Kwa hiyo tutajenga vituo vya kutoa huduma kwa watu ambao wanapata ajali barabarani. Kuna takriban bilioni USD milioni 5 ambayo tutaweka, tutanunua na ambulance za barabarani, lakini pia na helikopta kwa ajili ya kusafirisha majeruhi wa barabarani. Kwa hiyo kwa ukubwa wanatupa pia asilimia 50 ya hela zao kwa ajili ya kupeleka katika halmashauri zote za serikali kwa kupitia mfuko wa pamoja wa afya. Kwa hiyo ndio hela ambazo zinaendesha huduma za afya katika ngazi ya halmashauri, hasa vituo vya afya, zahanati na hospitali za wilaya.
Benki ya Dunia inatusaidia katika mradi mkubwa sana wa maboresho katika mahakama. Imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mahakama kuu katika mikoa yote ambayo sasa haina mahakama kuu, lakini pia imetusaidia katika ujenzi wa majengo ya mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo. Tuna mpango wa miaka 5 wa ujenzi wa hizo mahakama ambazo Benki Kuu ya Dunia imekuwa inatusaidia. Lakini pia imetusaidia katika kuweka mtindo wa mtandao, yani e-justice katika mahakama zetu zote. Sasa tuna uwezo wa kuendesha kesi bila mahabusu kutoka gerezani, moja kwa moja ukasikilizwa mahakamani, lakini pia kupokea ushahidi kutumia hiyo. Na sasa tuko pia katika mradi wa kuimarisha Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na tumekushapeleka watu kuona uzoefu wa nchi ya Ufaransa Na nchi ya Kazakhstan kwa msaada wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo na baada ya hapo tutaimarisha pia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi ya wakili mkuu wa serikali.
Mimi nawashukuru sana Benki ya Dunia kwa sababu tangu tupate uhuru mpaka sasa hivi miradi ya mabilioni mengi ndio inaletwa Tanzania, mingi tu, na tumekuwa na mahusiano nao mzuri sana. Kwa hiyo amekuja kututhibitishia kwamba yeye hawawezi wakaiacha Tanzania, na ndio maana wametoa hizi bilioni 5.2 dola za Kimarekani ambazo ukiziconvert kwenye mashilingi ni matrilioni na matrilioni ya shilingi. Kwa hiyo tunashukuru na mahusiano yetu ni mazuri na yataendelea kuwa mazuri, na hakuna mambo yoyote ambayo ni magumu. Tumediscuss vizuri, tumempongeza. Kwa ujumla Benki ya Dunia ni partner mzuri na sisi tutaendelea kuwa naye, ni partner mzuri na tunaomba waendelee tu. Hata zile bilioni dola milioni 300 ambazo watu wasiotutakia mema walisema zimefutiliwa mbali, zimefyekelewa mbali, hakuna lolote. Yeye amesema hizo fedha zipo na tutapewa na ni lazima zitolewe kwa elimu kwa watoto wetu wote kama ambavyo tumekuwa tukitoa kwa wanaume na wasichana, yani boys and girls, wote wapate elimu kwa ajili ya manufaa ya Tanzania nzima. Na sisi tumemweleza katika masuala ya elimu Tanzania tumeanza mapema, na ndio maana katika awamu hii ya tano tumekuwa tukitenga bilioni 23.8 kila mwezi kwa ajili ya kutoa elimu bure. Kwa hiyo tunawashukuru sana World Bank kwa sapoti hii ambayo itasaidia kujenga madarasa na kadhalika kwa ajili ya wanafunzi wetu.